Kwa kumpata kocha mpya. Sasa ni mpya kwa maana sasa amepanda cheo na kupandishwa kuwa kocha mkuu, ijapokuwa alikuwa mahali pale. Tukumbuke huyu anaitwa Juma Mwambusi. Juma Mwambusi aliweza kuandika barua ya kuacha kazi hapo Yanga. Alikuwa kama kocha mkuu kwa sababu ya maumivu ya jino aliyokuwa akiyapata, lakini baada ya kupona sasa Yanga tunaona tayari imeweza kumpa ukocha wa muda kama kocha mkuu wa klabu hiyo, wakati huo ambao Yanga itakuwa inamtafuta kocha mkuu mpya ambapo inaelezwa atatoka nje ya nchi. Imekuwa ni kawaida sana kwa mara nyingi maamuzi kama hayo yanapotokea, basi lazima timu haiwezi kubaki kwa sababu ligi bado haiwezi kubaki bila kocha kwa sababu ligi bado zinaendelea. Sasa niko na mchambuzi wangu hapa, tuko studio zetu za PTVTanzania. Tungependa tuzungumze mawili matatu, lakini hata we mtazamaji usisahau kuweka komenti yako juu ya sakata zima linaloendelea pale Jangwani, makao makuu ya Da Yanga Africans. E bwana mchambuzi mwenzangu hapa pembeni, unalionaje hili la kumkabidhi timu mwalimu Juma Mwambusi?
Mimi naliona kwanza ni jambo jema kwa sababu Juma Mwambusi ni kocha mzawa kabisa wa hapa Tanzania. Ni tofauti na makocha ambao wamekuwa wakichukuliwa tu huko nje wanaletwa hapa. Inapotokea hawapati matokeo mazuri, basi tunaona yanayotokea yanakuwa kidogo yanazigharimu timu. Lakini wewe fikiria kwamba Cedric Kaze amefukuzwa akiwa katikati ya ligi, ligi bado haijaisha. Lakini kwa uongozi wa Yanga na upongeza kwa hatua walioifikia kuweza kumrejesha tena, kumkabidhi mikoba tena kocha Mwambusi kuweza kuendelea kukinoa kikosi cha Yanga ili kuweza kumalizia huu mzunguko uliobaki wa ligi.
Sasa wewe unavyofikiria kwamba Juma Mwambusi anaweza akaleta mabadiliko akaziondoa hizi draw pamoja na fedhea ya kufungwa na Coastal Union bao 2-1 na hatimaye Yanga kuanza kuaga yale matumaini ya kuwa bingwa msimu huu?
Mwambusi kwanza ana uzoefu wa ligi ya Tanzania hapa. Ndio maana toka mwanzo nikasema Mwambusi ni kocha mzawa ambaye anaifahamu vizuri ligi ya hapa Bongo. Kama unakumbuka Mwambusi alianza kung'ara kwa kazi yake ya ukocha kwenye ile timu ya Mbeya City. Na tuliona kwa mara ya kwanza Mbeya City walivyopanda daraja na kuingia kwenye ligi kuu Tanzania bara, waliweza kufanya vizuri na wakashika nafasi ya pili kama unakumbuka. Kwa hiyo kwa kocha Mwambusi ni kocha mzuri ambao na uzoefu wa kuvitumia viwanja vya hapa Tanzania hususan mikoani. Anafahamu kabisa kwamba viwanja vya mikoani ni viwanja ambavyo havina ubora tofauti na uwanja mkuu hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nafikiri Mwambusi anaweza kuirejesha Yanga kwenye mbio za kuwania tena ubingwa kwa mara nyingine.
Tukumbuke Yanga amepata mapigo siku mfululizo kama mara tatu, amedraw, akafungwa, akadraw. Sasa nini Mwambusi anakuja na mbinu gani na anakuja na mbinu gani kuhakikisha kwamba, kwa sababu saizi pia wachezaji watakuwa wameshapata inaitwa psychological problem, wameshapata matatizo katika saikolojia kulingana na mambo yanavyozungumzwa na namna ambavyo mashabiki walivyo, na wamemfukuza kocha bila shida, bila shaka ile benchi la ufundi hata kama limefukuzwa tayari kwa limeshajenga urafiki na wachezaji. Sasa unamshauri nini Mwambusi ambavyo anaweza kufanya ili ifike sehemu watu watulie, wawe kwenye mudi ya kucheza mpira na hatimaye kutafuta ubingwa ili wabaki kuwa kileleni, kwa sababu sasa hivi tukumbuke Yanga sasa hivi ana pointi 50, na kama ana pointi 50 mpinzani wake Simba ana michezo kama minne mikononi. Tunaona dhahiri hiyo michezo minne akifunga tayari pointi 12 ambapo anaweza kawa amempita tayari Yanga. Sasa unaweza ukazungumza nini? Nini afanye huyo Mwambusi ili ifike sehemu sasa Yanga iweze kuwa na matumaini tena?
Nafikiri kitu cha kwanza hapo ni benchi la ufundi ndio inatakiwa likae na Juma Mwambusi kama kocha mkuu wa timu ya Yanga kwa sasa hivi ambaye amekabidhiwa mikoba, ili kuweza kuangalia kama labda wachezaji kulikuwa na kuto kufanya vizuri kwao, labda kulikuwa kunatokana labda walikuwa hawajalipwa mishahara yao na tatizo ni nini. Kwa hiyo ina maana benchi la ufundi na kocha ndio wanaweza wakakaa wakajadiliana wakapanga kwamba tufanyeje, kama labda kulikuwa na tofauti za wachezaji labda wao kwa wao labda walikuwa hawaelewani uwanjani. Maana wakati mwingine wao inatokea labda ukiona timu labda haifanyi vizuri, labda kunakuwa na mambo mawili, labda wachezaji hawaelewani na kocha, au wachezaji labda wanadai mafao yao hawajalipwa.
Hawajatimiziwa, ndio inaweza ikawa labda ikachangia hiyo timu kufanya vibaya. Kwa hiyo maana nafikiri kwa kocha Juma Mwambusi na benchi zima la Yanga, nafikiri watakaa chini, watapanga namna gani kwamba ya kukiboresha kikosi, kwa sababu Yanga ina wachezaji wengi, imesajili wachezaji wazuri, wachezaji ambao wana viwango ambao vinaridhisha. Kwa hiyo kwa Mwambusi nafikiri atalifanyia hilo kazi na kuangalia namna gani wanaweza kuhakikisha kwamba Yanga tena inarudi kwenye hali yake ile ile ya kushindania nafasi yake ya kwanza.
Okay, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa PTVTanzania, unaweza ukatupia komenti yako hapo chini, lakini usisahau kulike na kusubscribe ili uweze kupatiwa taarifa za michezo zaidi, kwa sababu sisi tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea taarifa muhimu sana pale zinapotokea. Ni habari njema kwa Wanayanga, kwa sababu Yanga tunajua imepitia vipindi vigumu na sasa hatimaye imempata kocha mzao ambaye kwa wakati akiwepo pale kama kocha msaidizi, na pia watu ili wamelalamika sana baada ya kuja Nizar Khalfan, kwa sababu tunaona kabla ya kuumwa kwake huyu Juma Mwambusi tunaona timu ilikuwa inafanya vizuri. Sasa mashabiki wamekuwa wakilalamika kwamba kwa nini baada ya Mwambusi kuondoka, kuomba kuondoka kwa sababu alikuwa anaumwa akatibiwe, alivyokuja Nizar Khalfan, tukumbuke Nizar Khalfan amepita hata Yanga na ni legendary. Ukizungumza ma legendary wa mpira hapa Tanzania, basi utamgusia Nizar Khalfan kwa sababu ana experience, ameshiriki national team, amechezea timu nyingi sana hapa Tanzania, lakini pia amecheza na soka la kulipwa nje. Sasa baada ya kuja pale tunaona mambo yamebadilika Nizar Khalfan, na mashabiki wamekuwa wakilalamika, nadhani kama siku 5, 6, 7 zilizopita baada ya Yanga kufungwa kule mkoani Tanga kwa wagosi wa Kaya, Coastal Union, chini ya kocha huyu hapana, huyu wa Coastal Union huyu Mgunda, Juma Mgunda. Tunaona watu walimka wakasema tatizo lipo kwa Nizar Khalfan, kwa sababu kwa nini wakati Mwambusi akiwa kocha msaidizi mambo yalikuwa yanaenda vizuri? Ujue kazi ya kocha msaidizi ni msaidizi kweli, kwa sababu kuna mbinu ambazo kocha mkuu anaweza kafeli. Mtu kuwa msaidizi sio kwamba ina maana hawezi kufanya kitu. Sasa unajua kama kocha mkuu anafeli, basi huyu msaidizi anaweza akamuongeza mbinu zaidi. Na huyu Mwambusi tumemwona kwamba amekuwa na mbinu nyingi sana za kuweza kukochi timu na timu ilikuwa inapata matokeo. Kwa sababu ukilinganisha kikosi cha Yanga alichonacho saizi na cha Mbeya City kipindi hicho anaipandisha daraja, unaweza ukaona bado Yanga ni bora sana kwa sababu ina wachezaji wa kulipwa kutoka nchi za nje, ina wakina Michael Sarpong, ina wakina Yakuba, ina wakina Feston, ina wakina Karinyo,
Au akina Hamisi, au akina nane Niyonzima.
Nzima, ni wa kulipwa, wakina Faruku Shikaro kutoka Kenya.
Ndio.
Ya, unaweza ukaona kwamba ina watu wengi sana. Wakina Lamine Moro.
Na ndio timu ambayo inasemekana kwamba ndio imetumia gharama kubwa sana kuwaleta wachezaji wa kigeni.
Sasa unaweza kuona kwamba mimi ninachokiamini mimi ninachokiamini ni kwamba Mwambusi kama amekabidhiwa kikosi cha Yanga, kwa sababu tukumbuke Mwambusi wakati anafanya vizuri hakuwa hata na alikuwa hajasajili mtu yote kutoka nchi za nje. Walikuwepo wale wakina Deus Kaseke, wakina nani, wakina nani, lakini tunaona Mbeya City ilifanya vizuri sana. Sasa mimi matumaini yangu lakini pia tutaangalia comment ambazo watu watatupia hapa. Haya ni maoni yangu mimi kama mchambuzi wa mpira wa muda mrefu. Mimi ninachokiona hapa, Mwambusi anakwenda kufanya maajabu, kwa sababu kama alikuwepo kama kocha msaidizi Yanga na Yanga ilikuwa inafanya vizuri, lakini baada ya kuondoka timu imefanya vibaya. Sasa amekabidhiwa kama kocha mkuu, unafikiria nini kitatokea hapo?
Unadhani kwamba labda inawezekana labda kocha Mwambusi labda akawa amerudi na mwarobaini wa kurejesha tena Yanga matumaini ya kufukuzia mbio za ubingwa? Kwa sababu toka mwanzo kama nilivyosema kwamba Mwambusi ni mzawa, na tumeona kwamba tunaona kabisa kwamba tunaona hata Juma Mgunda anafanya vizuri. Tunaona kabisa kwamba makocha wazawa wakati mwingine vilabu vya hapa Tanzania vinashindwa kuwatumia makocha wazao, vinawaamini sana makocha wa kigeni. Lakini tunaona kwamba kwa hiki kitu ambacho Yanga ameamua kumrejesha tena Juma Mwambusi kuwa kocha mkuu pale kwa muda, nafikiri atakuwa amerudi na mwarobaini tena wa kuiboost tena Yanga iweze kufukuzia tena mbio za ubingwa.
Unaposema mwarobaini labda unakuwa unamaanisha nini? Kwa sababu mtu mwingine anaweza kujiuliza unazungumza mwarobaini tena kwenye mpira.
Hiyo nimeongea kwa sababu ndio maana nikasema kwamba Mwambusi ni mzawa.
Kwa hiyo
Sema amekuja kama na dawa ya kutibu, yani hizo dawa yani labda kama mbinu na nini. Yani ujue unachokizungumza ni kweli, kwa sababu ukiangalia makocha wazawa wamekuwa na vipindi vizuri kwenye klabu zao. Kwa mfano ukiangalia Ruvu Shooting hapo mkoani Pwani hapo, Ruvu Shooting inafanya vizuri, lakini angalia ni kocha mzawa Boniface Mkwasa ambaye na mwenyewe amekuwa ni kocha wa timu ya taifa, ametoka huku ameenda huku, lakini yule pia amekaa sana Yanga, lakini saizi ni kocha mkuu pale, tunaona anafanya vizuri. Na ukilinganisha Ruvu Shooting na Yanga, utaona Ruvu Shooting kwa wachezaji thamani yao bado hawajaifikia klabu ya Yanga na uwezo wao, lakini wanafanya vizuri. Kwa nini? Wameaminiwa. Sasa ngoja tuone klabu ya Yanga itakachokifanya, kwa sababu imesisitiza kwamba itamleta kocha mkuu ambaye anatoka nje ya nchi. Kwa lugha nyingine, najua Boniface kwa sababu huyu Juma Mwambusi sio kwamba alifukuzwa, ila mwenyewe aliandika barua ya kuacha kazi baada ya kuwa anaumwa. Naamini akiendelea kukaa pale basi msaada mkubwa utaweza kupatikana.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.